Msikitini asisimame watu wa aina tatu.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa mathalan.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele. Anatupwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho unajifundisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yako Muislamu, na hasa katika mlango wa swala. Katika vipindi vilivyotangulia tulianza na namna ya kutawadha, tukaja fadhila za udhu, ubora kutawadha, tukaingia mtu akikosa maji atayamam, namna ya kutayamam, tukaendelea mpaka tukafika katika adhana. Na mpaka sasa ndugu zangu katika imani tupo katika adhana, na lengo tufike katika swala, swala ambayo kama matendo ya mwanadamu yako na matatizo lakini sala yake imekamilika, huyu ana 99% ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama sala ina mushkil, kama sala ina matatizo, fahamu ya kwamba matendo mengine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa hayana qima, hayana thamani ya aina yoyote. Kwa hiyo insha Allah tutaenda tunakumbushana kidogo kidogo. Tumefika katika adhana, tukishamaliza adhana tutaingia katika sala. Ndugu zangu katika imani, tuangalie namna gani alivyoswali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadi ikafikia akasema sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Namna gani ametekeleza ibada ya sala Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuona insha Allah katika vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea na kukumbushana namna ya kumjibu muadhini. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ya kwamba muadhini anapoadhini akifika katika hayya ala sala na hayya ala al-falah ni kusema la haula wala quwwata illa billah. Vile vile tukakumbushana hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amiri al-mu'minin kwamba muadhini anapoadhini basi watu waseme kama anavyosema muadhini. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe ambao umesikia adhana unasema Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika hayya ala salah, hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Akimalizia mwisho la ilaha illa Allah, Na wewe unamalizia mwisho. Hadithi inamalizia atakayesema maneno haya min qalbihi, kutoka ndani ya moyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Tukaona kwamba hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu kaipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kaipokea al-Imam Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Jambo lingine ambalo inatakiwa mtu aseme wakati muadhini amemaliza adhana, aseme wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula wa bil islami dina. Aseme maneno kama haya. Kwa hadithi ya Abi Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala hina yasma'u almu'adhdhin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbahu. Wa fi riwaya man qala hina yasma'u almu'adhdhin wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith. Hadithi hii kaipokea rawahu al-Imamu Muslim rahimahullah. Ndugu zangu Waislamu, muadhini anapomaliza adhana, akimaliza adhana halafu ukisema wewe uliyesikia ile adhana unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula wa bil islami dina. Kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake. Halafu unasema raditu billahi rabba, nimeridhia, nimeridhika, nakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo Mwenyezi Mungu mmoja, ndiyo Mola wangu, ndiyo Mungu wangu. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa bil islami dina, na nakubali ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya kweli. Hakuna dini yoyote ambayo inakubaliwa, itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tofauti na dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allahi lislam. Dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini inayotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini inayofahamika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Ndio maana katika mji wa Makka kuna sehemu inaitwa Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoenda kufanya ibada ya Hijjatul Wadaa, hija ya mwisho, hija ya kuaga, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Anasimama katika viwanja vya Arafa, inamshukia aya. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu. Dini ya Kiislamu imekamilika ndugu zangu katika imani, Imeenea, haihitaji ziada ya mtu kuingiza kitu chake, kuleta fikra yake, kuweka mawazo yake. Hapana, dini yetu ya Kiislamu imekamilika. Akmaltu lakum dinakum. Hii ni tamshi, ni agizo, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jibril alayhi salam aje amfikishie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu nimesema ya kwamba radhitu lakum alyawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu nimeishaikamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema zangu nimezitimiza juu lenu. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhika, nimewaridhia ya kwamba Uislamu ndio dini yenu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dina, yoyote ambaye atatafuta dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, mfumo wa maisha uliokuwa sahihi, yeyote atakayeutafuta tofauti na kuutafuta katika Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa mtu kama huyu, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa watu wa motoni, atakuwa miongoni mwa watu wa motoni, miongoni mwa watu ambao watakaopata hasara. Kwa sababu gani? Kafuata mfumo, kafuata dini ambayo hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya adhana unasema wa bil islami dina, na ninaridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu. Katika upokezi mwingine baada ya adhana mtu akisema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, kumalizia mpaka mwisho, kwamba na mimi ninashuhudia, ninashahidilia, ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Ni miongoni mwa maneno ambayo mtu anaruhusiwa kuyasema baada ya adhana. Jambo lingine, yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, amsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya adhana. Baada ya adhana amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul idha sami'tumul muadhdhin faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra thumma salu Allaha liya alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu faman sa'ala li alwasila halat lahu shafa'a. Rawahu al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihi. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhum wa arda, katika maneno ambayo mtu anayasema baada ya adhana ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au fil alamin innaka Hamidum Majid. Unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salla alayya salatan, yoyote ambaye atakayenisalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu anamsalia mtu huyu mara 10. Wanasema wanachuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia mwanadamu Ni kumtaja inda almalai ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja katika viumbe wa juu, anakutaja katika viumbe watukufu. Allahu Akbar. Ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje, ni bushra, ni pongezi. Mwanadamu atajwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu na malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja jina lako. Allahu Akbar. Wallahi ni furaha, ni furaha. Toa mfano, angalia tu mfano wa kidunia. Leo rais anakaa na mawaziri wake, halafu rais anasema ya kwamba kuna mtu fulani huwa ninampenda, mtu fulani huwa ninampenda. Halafu hawa mawaziri mmoja aje kuibia siri, bwana, leo tulikuwa na kikao na rais. Sasa katika mazungumzo rais akakutaja akasema huwa anakupenda, hebu niambie utajisikia aje mwili? Allahu Akbar. Mwili utasikiaje? Utasema kwamba hakuna siku ambayo ulipata raha duniani kama siku hiyo ambayo umetajwa na rais. Utatangaza mji mzima. Kama ni simu kila mtu utampigia, bwana una habari leo bwana rais amenitaja. Unampigia mwingine, bwana leo ni hatari, leo nina furaha ya nini bwana? Leo rais alikuwa na mkutano akanitaja. Haya ni mambo ya kidunia. Itakuwaje Allah Subhanahu wa Ta'ala akutaje mbele ya malaika? La ilaha illa Allah. Ni furaha ya hali ya juu ndugu zangu katika imani. Unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusalia mara 10, anakutaja mara 10 kwa kheri. Allahu Akbar. Mara 10 unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio duniani, anakutaja huko katika sehemu ya heshima, sehemu tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja jina lako. Allahu Akbar. Angalia hadithi ya Ubay ibn Kabi radhiyallahu anhu arda. Siku moja yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubay anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Ubay, inna Allah subhanahu wa ta'ala amarani an aqra'a alayka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi. Ubay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia mimi mtume wake nikusomee wewe surati Lam Yakuni. Ubay anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wasamani bismi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja jina langu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaja jina lako Ubay. Allahu Akbar. Furaha ambayo ameingiliwa nayo Ubay ibn Kabi, wallahi ameangusha kilio. Ubay akalia sana kwa kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furaha haina mfano. Anatajwa na Allah Rabbul Izzati wal Jalal. La ilaha illa Allah. Leo mfalme akikutaja duniani, Allahu Akbar. Kama ulikuwa unataka kula, basi na hamu ya kula itamalizika, njaa tena hutosikia. Hawa ni watu wa kidunia. Itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Malikul Muluk, mfalme wa falme, anakutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayesikia adhana Halafu baada ya adhana akawa anasema kama alivyokuwa akisema muadhini. Baada ya kumalizika adhana, halafu akaniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akaniombea dua. Akaniombea dua ambayo tutakuja kuitaja baada ya muda mfupi. Anamwombea dua hii dua ili Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu an yabaathahu maqaman mahmuda, amfufue. Baada ya kufufuliwa amuweke katika sehemu iliyokuwa nzuri, awe ni muombezi siku ya Kiyama, awe katika sehemu tukufu. Ukisema maneno haya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote atakayeniombea dua baada ya kumaliza adhana, halat lahu shafaa, huyu siku ya Kiyama ataombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, siku ya Kiyama itakuwa ni siku nzito, siku nzito. Yauma yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo tunaona watoto wadogo wanakuwa na mvi, nywele zinakuwa nyeupe, ndevu zina mvi, kutokana na nini? Na hauli na misukosuko ya siku ya Kiyama. Siku nzito ndugu zangu katika imani. Imefikia baadhi ya watu wakitajiwa siku ya Kiyama, bwana, achana na maasi, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali. Watu wengine wanasema wana kila mtu na moto wake. La ilaha illa Allah. Hauogopi moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni moto mzito wa Islamu, moto mzito. Hivi viwiliwili tulivyo navyo haviwezi vikavumilia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi viwiliwili tulivyo navyo sio kwamba ndio viwiliwili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza makafiri na washirikina na wanafiki katika moto wa Jahannama wakiwa na miili kama hii. Hapana, hii viwiliwili haviwezi vikavumilia moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu watakuwa na viwiliwili vingine. Allahu Akbar. Waislamu, mtu akisoma habari za watu wa motoni, sifa za watu wa motoni, kwa kweli atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia meno haya, meno. Jino linajulikana ukubwa wake, yani jino ukubwa wake likiwa kubwa sana ni ukubwa wa hivi. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na watu wa motoni, meno yao yatakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, ya kwamba dhars, jino la mtu wa motoni, jino hili moja la mtu wa motoni ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. La ilaha illa Allah, sawasawa na mlima wa Uhudi. Na huu mlima unapatikana katika nchi ya Saudi Arabia, katika mji wa Madinatul Munawwara. Ndiyo huyu mlima unapatikana. Ni mlima mkubwa, mlima wa Uhudi. Sasa jino moja la mtu wa motoni ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Ikiwa jino moja ni sawasawa na mlima wa Uhudi, mdomo wa mtu utakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Ngozi ya mtu wa motoni ukubwa wake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukubwa wake, upana wake ni sawasawa na mtu ambaye amepanda juu ya farasi halafu akakimbia na ile farasi kwa muda wa siku tatu. Ule ukubwa wa siku tatu ndio ngozi ya mtu wa motoni. Halafu unasema wewe utavumilia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni ibada Waislamu, tufuateni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujiepushe na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia ni maisha mafupi. Angalia katika familia yako, hauwezi ukakosa watu ambao walishakufa. Kama baba hajafa, basi mama kisha kufa. Babu yupo wapi? Bibi yupo wapi? Mtoto wako wa kwanza yupo wapi? Shangazi yako yupo wapi? Mjomba wako yupo wapi? Dada yako yupo wapi? Mdogo wako yupo wapi? Kaka yako yupo wapi? Dada yako yupo wapi? Jirani yako yupo wapi? Shekhe wako yupo wapi? Mwalimu wako yupo wapi? Yule ambaye alikuwa anaadhini yupo wapi? Wote wameshaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani tusimuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kujiandaa na kifo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo adhana inapomalizika, watu wanamwombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awaombee siku ya Kiyama, siku nzito, tule tu makosa makosa ambayo tulikuwa nato. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuombea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe, anafika na kuingiza peponi moja kwa moja bila kupitia motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na mapenzi yako, utujalie ya Rabbi siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe muombezi wetu ya Rabbul Alamin. Semeni amin, amina ya Rabbul Alamin. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Adhana inapotolewa basi tuseme kama anavyosema muadhini. Akifika hayya ala swala tunasema la haula wala quwwata illa billah, na hayya ala falah la haula wala quwwata illa billah. Kimalizika tunamwombea dua na kumsalia, ili nini? Ili atuombee siku ya Kiyama. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na mapenzi yako, tujalie ya Rabbul Alamin Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuombee siku ya Kiyama. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwisho mwema ya Rabbi, tunakuomba siku ya Kiyama uombezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vijavyo insha Allah tutaendelea na kukumbushana namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema na dua ya kumwombea baada ya adhana. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufishe aliyokuwa ni Waislamu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.